Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Katika video hii nitaelezea insha Allah siri na faida kubwa katika faida za asrari za dua na vile vile asrar ya Qur'ani katika kutibu, katika kuondosha matatizo yote ambayo kwamba yanatukumba katika maisha yetu. Na siri yote yenyewe imekusanywa katika swala inaitwa swalatul kifaya, swala ya kutosheleza. Yani kama una matatizo yoyote ambayo kwamba yamekukumba na ungependa matatizo hayo yaondoke, Mola Tabaraka wa Taala kuondoshee, basi nakupatia silaha, nakupatia faida muhimu sana katika maisha yako ambayo kwamba ukiitumia, ukiifanya kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala, utaona matatizo yatakapoondoka. Bora ufanye kwa nia mzuri kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na ufanye inavyotaka sheria, usifanye kinyume na mafundisho ya dini ya Uislamu anavyotaka Mola Tabaraka wa Taala. Yani ufuate ule utaratibu wa kisheria ambao kwamba umefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa hadithi zake. Na ukifanya hivi nitakavyokuelezea katika video hii insha Allahu Taala, basi nakuhakikishia kwa uwezo wa Allah matatizo yako yatakuwa ni wenye kutatuka, hali yako itabadilika kutoka katika hali mbaya itakuwa katika hali nzuri. Na hii ni kwa ajili ya jambo lolote, ikiwa ni kwa ajili ya mfano biashara yako haiendi vizuri, basi ukifanya hivi biashara yako itakuwa ni nzuri insha Allahu Taala. Na kama vile vile pengine unamwona mtoto wako ama wa kiume ama wa kike kheri hazijakuja, kama ni mtoto wa kike ama mtoto wa kiume hataki mathalan, hataki kuoa au hajaweza kupata namna ya kuoa, basi ukifanya hivi Mola Tabaraka wa Taala ataweza kuondosha, ataweza kubadilisha hali na kheri zitakuja bi asra'il waqti. Na lao mathalan vile vile mtoto ataka pengine ataka kumpeleka kusoma nje ama akona mtihani ataka kufanya na ungependa mtoto huyo afaulu, basi fanya hivi nitakavyokuelezea, na kwa uwezo wa Allah Tabaraka wa Taala huyo mtoto atakuwa ni mwenye kufaulu katika masomo yake. Kwa hivyo ni mifano hii, jambo lolote, ama mfano pengine hakuna maelewano katika family, kuna matatizo, au tujali mathalan mtu atamani mtoto hajapata mtoto, atamani na ataka Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amruzuku mtoto, basi fanya hivi kwa mpangilio ambao kwamba nitauelezea katika hii swalatul kifaya, na insha Allahu Taala utafanya hivi, basi Mola Tabaraka wa Taala ataweza kukuruzuku watoto wenye kheri na wewe, kwa sababu muhimu zaidi ni mtu kuomba watoto wenye kheri. Ama pengine mtu yeye ni maskini, ataka Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amfungulie, ampatie mali zaidi, basi fanya ninavyotakavyoelezea, na kwa uwezo wa Allah Mola Tabaraka wa Taala atakuwa ni mwenye kukutatulia matatizo yako hayo yote ambayo kwamba yamekukumba katika maisha yako. Swala yenyewe ni swala ipi? Swala yenyewe ni rahisi kabisa kuifanya na ni sahali kabisa kuifanya. Unachotakiwa ni kwanza ni kutawadha, tawadha vizuri na utenge wakati mzuri, Na zaidi ni wakati ambao kwamba tuseme baina al-maghrib wal isha, huu ndo wakati ambao kwamba ni mzuri, unasiri ama ma qabla salati al-fajri, ma qabla salati al-fajri, yani pale kabla ya adhana al-fajri utakaposoma ni bora zaidi, kwa sababu ni nyakati ambazo kwamba ziko na siri kubwa ndani yake. Utaswali, ukishakutawadha utaswali swala raka sita za haja, raka sita za haja. Baada ya kumaliza kuswali raka sita za haja, utasoma maneno yafuatayo, dua ifuatayo. Utasema subhanallah, yani baada wewe ushaswali pale pale katika kile kikao chako, hutoamka katika kile kile kikao chako ambacho umekaa, utasoma dua hii: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ummahatul mu'minin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kisha baada ya kusoma hiyo dua ukiwa umekaa, utasujudu, yani utapiga takbir, utapiga takbir, utaamka kidogo kama vile kikao, mfano umekaa kile kikao chako cha tahiyat, utapiga takbir na utasujudu. Na ukisha kusujudu, wakati unapokuwa umesujudu, utasoma Suratul Fatiha mara 7 na Ayatul Kursi mara 7. Yani utasoma Suratul Fatiha mara 7 na Ayatul Kursi mara 7 ukiwa katika sujudi yako, ukiwa umesujudu. Vile vile utasema maneno haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Utasema mara 10, yani utakariri la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Kisha utasoma dua hii: Allahumma inni as'aluka bima'aqidil izzi min 'arshika wa bimuntaha ar-rahmati min kitabika wa bihaqqi ismika al-'azim al-a'zam wa majdika al-a'la wa kalimatika at-tamma. Utasoma hii dua ama haya maneno, hii dua mara moja peke yake. Baada hapo utaomba haja yako ukiwa umesujudu, utaomba haja yako ukiwa umesujudu. Baadaye baada kuomba ndio sasa utainua kichwa chako kwa takbir na utamaliza hiyo dua yako. Yani utaamka kwa takbir na huna haja ya kupiga salamu, utakuwa umemaliza kusoma hiyo dua. Ukishafanya hivyo, hiyo ni upande wa kusoma dua sasa, na kuongezea siri nyingine, faida nyingine, ili sasa mambo yazidi kuwa mazuri katika mipangilio yako na katika dua yako ifaulu zaidi na ilete natija bora zaidi. Muallif anasema baada hapo sasa utakuwa bila shaka utakuwa na utatafuta kichinjwa, yani kama ni mbuzi ama kama ni kondoo. Lengo la yule mbuzi na kondoo ambaye utakamchinja ni kwa ajili ya sadaka, yani kutoa sadaka, na utamchinja kwa njia ya kisheria kama vile inavyochinjwa. Kwa mfano, mtu anachinja kwa ajili ya sadaka, yani kwa mfano katika mashuruya, yani mtu kuchinja kwa ajili ya akika ama kwa kuchinja Kwa ajili ya udhiya. Yani hii ni miongoni mwa sheria, na hii vile vile unafanya kwa ajili ya sadaka, si kwa ajili ya kutoa kafara kwa majini ama mfano wake. La, hii unatoa sadaka, unachinja kwa ajili ya Allah, unamwaga damu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo utachinja kisheria, na ukisha kuchinja yule mnyama kwa ule uwezo wako, iwe ni mbuzi ama kondoo mathalan. Baada ya hapo utamgawanya yule kondoo ama mbuzi mafungu 60. Yani tuseme kama utamtafuta mnyama ambaye kwamba ni wa kilo 30 ama yani kwa ufupi, yani utaganya ile nyama sehemu 60. Ukishaganya sehemu 60 utapeana maskini 60 kwa kila sehemu, kila fungu utapeana kama nusu kilo nusu kilo, maskini 60. Na kama huwezi kufanya hivyo, basi unaweza yani baada ya kugawanya, unaweza kualika maskini 60 na ukawalisha karamu kwa hiyo nyama, na vile vile hata unaweza ukaongeza chakula chingine. Kwa hiyo ikawa hii sasa ni kitoweo kwa wao. Kama huwezi kufanya hivyo, unaweza sasa kutoa sadaka ya thamani ya yule mnyama. Unaweza ukatoa sadaka kwa thamani ya yule mnyama, na thamani yenyewe ifike yani 7. Mathalan, ikiwa tuseme mbuzi ni 6,000, ni vizuri uongeze iwe ni 7,000. Yani muhimu ile idadi ya thamani ifike 7, kama ni 700, 7,000 mathalan. Baada ya hapo sasa, hiyo thamani ya huyo mnyama utawapatia maskini 7. Bimaana kila mmoja kama ni 1,000 utampatia elfu, elfu moja, elfu moja kwa maskini 7. Basi mualifu anasema ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakuwa ni mwenye kukutatulia matatizo yako, atakuwa ni mwenye kuitikia matatizo yako. Kwa hivyo utaratibu fuata vile nilivyoelezea katika video hii insha Allah Taala, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukuitikia matatizo yako. Kwa hivyo hapo umechanganya swala ya haja, umechanganya kumsabihi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, umeweka Qur'ani ndani yake, umemnyenyekea Mola Tabaraka wa Taala kupitia kwa majina yake matakatifu, na vile vile umetasadaka kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo umechanganya zile sunna zote za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale mambo yote ambayo kwamba ni mashrua yale ambayo yanafaa katika kisheria umeyachanganya, basi natija yake na kuhakikishia kwamba utakuja kufurahi katika maisha yako. Utakuja kuniambia katika comments zako yale mazuri ambayo kwamba utayaona katika maisha yako utakapofanya mambo kama haya. Kwa hivyo, na hii kama nilivyosema kwamba utaisoma wakati wowote unapotaka mwenyewe na nafasi yako, lakini zile nyakati ambazo nimezielezea ni nyakati bora kwa sababu zina siri. Kwa hivyo yatakiwa ni kwamba kabla hujaanza kusoma ama kuswali, ni vizuri kwamba kama ni mnyama utakayemchinja uko naye tayari umemweka ili usicheleweshe, na kama ni tuseme ni thamani yake uko nayo tayari, unaweza ukatoa sadaka ili Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akupe taufiki katika mambo yako. Na inshallah Taala hizi dua ambazo kama nimezisoma na tasbihi nitaziweka vile vile katika comments ya description katika video hii, ili mtu akitaka kuona hizo dua na kujifunza zitakuwa zinapatikana katika hii video insha Allah Taala. Kwa hivyo hizi ndizo siri takatifu kubwa ambazo kwamba nimezikusudia katika video hizi. Mola Tabaraka wa Taala atuwafikie na tujalie min alladhina istami'u alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.